وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا falan nazidakum illa adhaba. Tulipofikia palikuwa panazungumzwa habari za watu wabaya, wameishi duniani wakatumia neema za Allah halafu hawakushukuru na badala yake walimkufuru. Allah anasema atakwenda kuwaadhibu kwa kosa la kukufuru, kwa sababu Allah haridhii waja wake kukufuru. Inna jahannama kanat mirsada, moto wa Jahannam unawavizia watu wake. Kwa hiyo ukifanya makosa yako, Jahannamu inakuangalia tu, inasema yule wangu yule, na mpaka ukafikwa na mauti hujajirekebisha, ushajithibitishia kuwa wewe wa Jahannam. Mirsada tumesema almirsadu ni kuvizia kitu, kukichunguza bila kinachochunguzwa kujua. Kwa hiyo na sisi hapa tunapelelezwa, tunafuatiliwa, sisi wenyewe tunajiona tuko huru, tunafanya kila tunalotaka. Litaghina, kwa wale wanaotoka kwenye utaratibu wakakataa kuishi kidini, maaba, Jahannam itakuwa ndiyo makazi yao, ndiyo mafikio yao. Labithina fiha ahqaba, wataenda kukaa huko karine na karine zisizokuisha. La yadhukuna fiha bardan wala sharaba, wakishaingia motoni hawataonja huko baridi wala kinywaji. Hamna nafuu kutokana na joto la moto wa Jahannam, wala kwa sababu ya kiu itakayowapata hawatokuwa na kinywaji. Ila hamiman wa ghassaqa, isipokuwa kinywaji watakachopewa ni maji ya moto yaliyochemka sana, ndio yanaitwa hamim, wa ghassaqa, na usaha ule ule unaochirizika kwenye viwiliwili vya watu wanaungua, unakingwa, wakihitaji kinywaji ndo wanapewa, kwa sababu lengo ni kuadhibiwa, na hizo ni sehemu za adhabu. Jazaan wifaqa, haya ni malipo muwafaka kwa kile ambacho duniani walifanya, walidharau wakakufuru badala ya kutii na kushukuru. Kwa hiyo tuliishia aya 26, jazaan wifaqa, malipo watakayolipwa watu watakaostahiki kuingia motoni ni malipo muwafaka yanayowafikiana na walichofanya duniani. Kuanzia aya 27 Allah anatoa sababu kwa nini viumbe kaumba mwenyewe akawaadhibu. Sababu anasema innahum kanu la yarjuna hisaba, walizembea, wameletwa hapa mahala pa muda mfupi tu wajiandae kutayarisha ya huko, wakiondoka hapa wanakokwenda hawakutaka kujiandaa. Innahum, hawa watakaoadhibiwa, kanu, katika maisha ya duniani walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kwamba uko mbele yale wanayoyafanya hapa yanahesabiwa, yatakwenda kulipwa. Hawakuamini, kwa hiyo hawakujiandaa. Kutokuamini malipo ndo kama ile aya ya 7 ya sura ya 10, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bilhayati dunya watma'annu biha Walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Watu wanaoishi duniani wakawa hawajitayarishi na siku ya kukutana nasi, hawajitayarishi na siku ya Kiyama. Waradhu bilhayati dunia, wameiona dunia washaridhika na maisha ya dunia. Saa 24 mtu anahangaikia maendeleo ya dunia yake, akhera kaifumbia macho, hatayarishi chochote cha akhera. Watmaannu biha, katika harakati zao za kutafuta dunia wamejikita upande huo mmoja tu, na hivi vitu viwili, tumia dunia yako kwa kuandaa akhera yako. Sasa yuko na dunia, akhera haandai kitu, na hayo yote anayafanya kwa sababu walladhina hum an ayatina ghafilun, tumewaletea aya zetu za kuwaongoza, lakini wanajitia hamnazo, wanazipuuza, wanaghafilika nazo. Sasa watu wanaoishi hivyo, ulaika ma'wahumun naru, hao mafikio yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya kile kibaya walichokichuma hapa duniani. Kwa kukataa kufata utaratibu, walioyafanya yote hayakuwa sawa, sio sahihi. Kwa ndio maana Allah anasema jazaan wifaqa, malipo watakayowalipa watu walioharibu akhera yao yanawafikiana na kile ambacho duniani pao walikifanya. Hawadhulumiwi wala hawajaonewa. Kosa na sababu, innahum kanu la yarjuna hisaba, waliishi muda walioishi duniani walikuwa hawatarajii kwamba mbele kuna hisabu. Anadhulumu leo, lakini hataki kuamini kwamba dhuluma hii nitaikuta huko mbele ya safari. Na kwa sababu ya kupenda dunia, dhulma ndo inamnogeshea maendeleo yake, kwa hiyo haiachi mpaka anakufa nayo. Sasa huyu kaonewa? Hajaonewa, atakachokikuta kinawafikiana na alichofanya. Kaambiwa kaletwa hapa kwa ajili ya ibada, ibada anadharau, hataki kuabudu, haishi maisha ya ibada. Sasa akikuta malipo mabaya, hakuonewa, ndicho alichokiandaa. Kuto kujipanga au kuishi hapa kwa kutayarisha akhera ni kujiharibia mtu maisha yake. Anaishi duniani lakini ana hakika baada ya dunia hakuna maisha mengine. Kwa hiyo hayatafuti, hayatayarishi. Jengine, wakadhabu biayatina kidhaba, tumewaletea aya za kuwaelekeza. Walladhina hum an ayatina ghafilun, aya za kuwaelekeza hivi unafaidika, utafaidika hivi, utahasirika. Hawakutaka kuzifahamu. Kadhabu, walizikadhibisha aya zetu, biayatina, aya zetu, kidhaba, upeo wa kuzikadhibisha. Aya zipo lakini hakuna anayezizingatia, hakuna anayezijali. Mtu mwongozo wake wa maisha uko kwenye mambo mengine, atausudu walioendelea na yeye awe miongoni mwa walioendelea, lakini kwenye aya tumeamrishwa nini, tumeagizwa nini, kinatakiwa nini, hajui chochote na hataki kujisumbua kujua. Aya zipo za kumwelekeza, lakini kaishi mpaka mauti yamemkuta, hakunufaika na chochote katika aya za Allah. Ni kosa litakalomgharimu baadaye. Kwa hiyo atakayoyakuta huko ni kwa sababu aliletewa instructions, kazikataa, kazipuuza. Wakadhabu biayatina kidhaba, sababu ya kufika kwenye matokeo mabaya, wamezikadhibisha aya zetu, upeo wa kuzikadhibisha, bimaana walizidharau, hawakuzijali kabisa, hazikuwa na msaada kwao kwenye maisha ya dunia. Wa kulla shay'in, na kila kitu katika kile walichofanya kwenye maisha yao, ahsainahu kitaba, tulikihifadhi kwa maandishi. Si tupo tunafanya, lakini records zinaenda kwenye kila saa 24 zako za usiku na mchana. Ikimalizika siku moja yenye saa 24 ni ukurasa kamili, leo kafanya hivi fulani. We hujui, unaenda na mambo yako kwa raha zako, Lakini huko kila siku kumbukumbu zako zinawekwa. Kulla shay'in ahsainahu kitaba, kila kitu ambacho mwanadamu anafanya hapa duniani tunakihifadhi kwa maandishi. Rekodi zako zipo, upendelewi wala hudhulumiwi kwa kusingiziwa vitu usivyovifanya. Hivyo hivyo vyako unavyovifanya ndivyo unavyowekewa mwenyewe. Sasa siku hiyo watakaporudi wakahesabiwa, wakapewa ripoti yao ya utendaji, Allah atawaambia fadhuku, onjeni, falan nazidakum illa adhaba, haya ndiyo mliojiandalia, hapa ndipo kwenye makazi yenu, ni kwenye adhabu. Fadhuku, onjeni. Adhauku ni kuonja, kama unavyoonja chumvi ukapata kujua ladha ya chakula, au unavyotesti umeme upo haupo, ukapima kuna voltage ngapi hapa. Kwa hiyo na wewe utakwenda kuambiwa fadhuku, onjeni, hii ni adhabu mliahidiwa, mkikosea mtaadhibiwa, lakini hamkuamini, mkaona kama si kweli vile. Sasa onjeni hii adhabu. Falan nazidakum ila adhabu, hapa hatukuzidishiini chochote isipokuwa adhabu ndo itakuwa inazidi. Na hii aya nayo inatisha, lakini kwa mwenye kuifahamu. Tumesema adhauku ni kuonja, fadhuku, ingieni hapa muonje kile mlichojiandalia. Na hapa falan nazidakum, hatukuzidishiini chochote hapa ila adhaba, isipokuwa kitakachokuwa kinazidi hapa ni adhabu, kwa sababu adhabu nayo ingawaje mbaya na haizoeleki, lakini kama utapewa adhabu ya kiwango kimoja constantly, mwisho wake utaizoea. Hata dhiki, njaa, kuna maeneo watu wanapigwa vita, wanauawa wazee wao, watoto wanakufa in starvation, kwa njaa, lakini huchukulia yale ndo maisha. Akipata majani yale yanayokula mbuzi na yeye anatafuna aweze kusurvive, mpaka hufika kiwango akazoea, maisha yangu mimi ndo haya. Sasa na mtu anapoadhibiwa mpaka ile adhabu huizoea kwa kiwango kile kile kimoja. Sasa kama lengo la akhera mtu apate adhabu, ile adhabu huwa inazidishwa. Utakayopewa leo lazima iwe tofauti na ya jana. Usije ukaona mimi maisha yangu ndo haya. Kila siku adhabu itakuwa inaongezeka, ya kila siku itakuwa ni tofauti na ya jana. Tasema la ya leo kali. Falan nazidakum illa adhaba, hapa hatutuwazidishia chochote isipokuwa adhabu ndo itakuwa inazidi. Kwa hiyo tuondokee hapo leo katika aya 27 ambayo Allah subhana wa ta'ala anasema innahum kanu la yarjuna hisaba, hawa watakaoingizwa motoni ni kwa sababu duniani walipokuwa kwenye maisha yao na raha zao hawakuamini kwamba kuna hisabu mbele. Anadhulumu bila ya kuogopa, anaacha ibada bila ya woga, anakufuru na huku anafurahi magumu anayoyafanya, lakini anajiaminisha hakuna chochote kitakachofuata mbele. Umesema rajaa ni kutarajia, na kutarajia, mwenye kutaraji jambo huonekana kwenye juhudi yake ya kiutendaji. Sasa huyu ingelikuwa anaamini kuna adhabu akikosea, angejitahidi sana asikosee kwa kukimbia adhabu, lakini hakuamini kwamba kuna adhabu, ndo maana makosa yakawa ndo tabia yake hapa duniani. Innahum kanu, hakika ya watu hawa duniani walikuwa la yarjuna hisaba, hawatarajii kwamba kuna hisabu mbele ya safari. Maana yake lam yakunu yatawaqauna alhisaba waljazaa, Muda wote walioishi duniani hawakuwa wakiamini kwamba watakapofanya makosa mbele watalazimika kukutana na hisabu ya kile walichotenda na malipo yake stahili. Hawakuamini.